Ukuaji wa sayansi na teknolojia hasa kwenye industry yetu ya mifugo unatupa option nyingi sana kwa sasa, hasa katika namna ya kulea pamoja na kukuza mifugo wetu. Kwa mfano, kwa wanaofuga kuku hasa kwa kutumia mfumo wa ndani. Kwa zamani option zilikuwa ni tatu tu. Kama sio kuwaacha kuku wako wakanyage chini, basi ulikuwa utumie either battery cages, vizimba au uweke maranda. Lakini kwa sasa, tazama teknolojia zilivyoendelea. Licha ya uzuri na ufanisi wake, lakini changamoto kubwa imebaki kuwa ni namna ya kuweza kumudu gharama za miundombinu kama hii, hasa kwa sisi wafugaji wadogo wadogo. Kwa kupitia hilo, inatulazimu tubaki kwenye zile teknolojia zetu za awali, hasa utumiaji wa maranda au tandiko. Cha msingi ni kuliboresha tandiko hilo na kulitumia kisasa zaidi. Unapozungumzia tandiko, hichi ni kitu au vitu vyovyote ambavyo unaweza kuviweka juu ya sakafu yako ndani ya banda, huku lengo kubwa likiwa ni namba 1, kuboresha na kutunza afya ya kuku. Tandiko au maranda inalinda afya ya kuku kwa sababu inafyonza unyevunyevu ulioko bandani, aidha unaotokana na maji kumwagika bandani au vinyesi vya kuku, hivyo kuondoa hatari ya kuku kushambuliwa na magonjwa. Lakini kupitia maranda kuku wanapata baadhi ya vitamin, especially vitamin B12 na vitamin B2 tunaita riboflavin, ambazo huzalishwa na bakteria waliopo kwenye maranda. Namba 2, maranda au tandiko yanatoa nafasi ya kutosha kwa kuku kufanya movements zao na vitu vingine kama hivyo, ukilinganisha na system zingine kama battery cages au vizimba. Tatu, inasaidia kuweka usawa wa joto kwa kuku, kwani inapotokea kuku wamesikia joto sana, basi hujifukua kwenye maranda yale kama sehemu ya kupunguza joto la mwili. Lakini kwa nyakati za baridi kuku hujipatia joto lililofyonzwa na maranda. Namba 4, maranda yanaondoa harufu bandani, na hii ni kwa sababu maranda huchanganyikana na vinyesi ambavyo kuku wanavizalisha. Namba 5 ni chanzo kizuri cha mbolea ya samadi. Namba 6, unapotumia maranda unapunguza gharama ukilinganisha na mifumo mingine kama vizimba. Na namba 7, unapotumia maranda au tandiko unaokoa muda ukilinganisha na mifumo mingine kama vizimba. Na hii nitaielezea kidogo. Kama utaweza kufata kanuni na njia bora za kuweza kutunza na kuhifadhi maranda yako bandani, maranda yako yanaweza kukaa mpaka miaka 2 yakiwa ndani ya banda yako pasina kuyabadilisha. Kwa hiyo kupitia hivyo inapunguzia gharama, lakini inakupunguzia muda kwa sababu ungekuwa unatumia mifumo mingine, kwa mfano kama battery cages, itakulazimu mara kwa mara uende ukafanye zoezi la kutoa zile mbolea au ule uchafu wa kuku na kwenda kupeleka nje au kupeleka sehemu nyingine. Lakini unapokuwa umeweka maranda yanakaa kwa muda mrefu kiasi kwamba muda ambao ungeweza kutoa vinyesi mle basi unatumia kufanya vitu vingine. Maranda au tandiko yapo ya aina tofauti tofauti, ila kitaalam tunashauri utumie yale ambayo yametokana na mimea, kwa mfano kama maganda au pumba ngumu za mchele, lakini pia maranda ya mbao, lakini pia hata nyasi kavu ambazo unaweza ukazikatakata zikawa katika small pieces ukatumia bandani kwako. Ni sifa zipi au vigezo vipi vitakavyokulazimu uchague aina gani ya maranda kati ya hizo nilizozitaja? Namba 1 ni upatikanaji wake, lakini pia gharama za maranda hayo kulingana na eneo ulilopo. Namba 2, yasiyokuwa na vumbi. 3, yasiyokuwa na maambukizi ya vimelea. 4, yasiyo yameloana au yasiwe na unyevunyevu. Na 5, yasiwe na vitu visivyotakiwa ndani ya maranda, kwa mfano kama misumari, vishikizo, vizibo na vitu vingine kama hivyo. Na 6, yasiwe na sifa ya kushikamana. Kwa sisi tunaofuga layers, unaweza kuweka maranda bandani kwako toka vifaranga mpaka kuku watakapozeeka kiutagaji pasina kuyabadilisha, na hilo linawezekana kwa 100%. Sasa ni nini cha kufanya? Nini cha kuzingatia? Ungana nami kwenye video inayofuata kuhusiana na maranda. Kwa swali lolote kuhusu kuku au kama ungependa kuonesha hisia zako juu ya video hii, unaweza ukacomment au ukawasiliana nami moja kwa moja kupitia namba zangu hapo chini. Lakini kama umependa video hii, unaweza ukalike, lakini pia ukashare kwa watu ambao unahisi maudhui haya yatawasaidia. Usisahau pia kusubscribe ili uwe karibu na familia ya FieldMost kwa maudhui mengi zaidi kuhusu masuala ya mifugo pamoja na kilimo. Ulikuwa nami Ahi Kigufa, mtaalamu mkulima na mjasiriamali kutoka Kigufa FieldMost. Asante kwa muda wako, tukutane kwenye video nyingine. Bye.